Karibu mfuatiliaji wa habari za UN, na kama unatizama kupitia televisheni nikukumbushe tu kwamba leo ni siku ya televisheni na wataalamu wanasema kwamba televisheni iko hapa kudumu, haitaisha hivi karibuni. Kwa hivyo endelea kutizama. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNMISS na wadau wasema inyeshe mvua liwake jua, watazidi kujitahidi kutegua mabomu yote ya kutegwa ardhini Sudani Kusini. Nchini Tanzania, Umoja wa Mataifa watekeleza kwa vitendo uwezeshaji wa vijana. Na leo mashinani tunakwenda El Salvador kuangazia mchango wa mfuko wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis Novemba 21 mwaka 2019, siku ya televisheni duniani. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya huduma za kutegua mabomu ya kutegwa ardhini UNMAS, mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS na serikali ya Japan wamesema hawatopumzika hadi pale mabomu yote ya kutegwa ardhini nchini Sudani Kusini yatakapoteguliwa. Tupate maelezo zaidi na Flora Nducha.
Katika kijiji cha Amee, jimbo la Toriti, ambako awali iliishi jamii iliyoshamiri kwa wakulima wa chakula kama vile mahindi, maharage, mabiringanya na mazao mengine mengi, sasa mashamba yote yametelekezwa kutokana na mabomu ya kutegwa ardhini yaliyosababishwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea Sudani Kusini na kuwafanya maelfu ya wakulima kufungasha virago kwenda kusaka maeneo ya kilimo kwingineko. Tobiolo Alberio Oromo ni gavana wa Toriti, anasema nchi yake imeathirika vibaya na vita na pia.
Landmine is planted.
Mabomu ya kutegwa ardhini na vilipuzi vingine vimetapakaa nchi nzima. Sasa imekuwa shida kubwa kwetu kutumia ardhi.
Now it's become a problem for us now to utilize the soil.
Hata hivyo, leo hii mahali hapa pana kila sababu ya kusherekea, kwani juhudi za kurejesha ardhi hiyo katika matumizi yake ya awali zinaendelea baada ya ziara ya ujumbe wa UNMAS, UNMISS na serikali ya Japani kutegua mabomu ya ardhini na kushuhudia hatua zilizopigwa kuelekea mwaka 2023 wa kulifanya taifa hilo kuwa huru bila mabomu ya kutegwa ardhini. Richard Boltel ni afisa wa UNMAS, anasema.
Tunashukuru sana kwa msaada wa Japani kwa kusafisha na kutusaidia kufanya kazi na mamlaka ya taifa ya kutegua mabomu ya kutegwa ardhini ili kujengea uwezo serikali ya Sudani Kusini.
Hadi sasa mabomu yameteguliwa katika maeneo 263 na maeneo mengine 10 zaidi yanafanyiwa kazi, ikiwemo eneo la ekari 20 za kijiji cha Amii ambapo zoezi linatarajiwa kukamilika Juni hapo mwakani. Karibu wanakijiji 25,000 wa Amii wanasubiri kwa hamu wakati huo. Mkuu wa UNMISS ni David Shearer.
We hope to continue and support this process as we go further on so that South Sudan is completely free of mines and everybody can walk around safely and get on with their agriculture and everything else that they want to do in their lives.
Tunatumai kuendelea na mchakato huu ili Sudan Kusini iwe huru kabisa bila mabomu ya kutegwa ardhini na ili kila mtu aweze kutembea kwa usalama na kuendelea na maisha yao ya kilimo na mengine wanayotaka kufanya katika maisha yao.
Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, na pia wema hauozi. Mwezi huu tuzo ya haki za binadamu ya Eleanor Roosevelt imeenda kwa mtu ambaye miaka 40 iliyopita alikuwa mtoto maskini asiye na matumaini ya kuendelea kukanyaga darasani licha ya ufaulu wake kuwa mzuri. Chris Mburu akihojiwa na Priscilla Lecomte wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa anaeleza sifa zilizofanikisha kumpa tuzo hiyo ambayo hutolewa kila mwaka kwa watu wanaoamini na kuyafanikisha malengo ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa.
Hiyo tuzo nimepewa kwa sababu wameangalia ile kazi nimekuwa nikifanya kwa kazi yangu ya United Nations, lakini kwa kazi yangu ya kibinafsi, chama nilichoanzisha huko kwetu Kenya cha kusaidia watoto ndio wasome. Kwa sababu mimi nimesomeshwa na mtu ambaye alinionea huruma akanisomesha. Kwa hivyo baadaye nilianzisha chama na nikaweka jina, chama kina jina ya yule mwanamke kutoka Sweden ambao alinisaidia.
Umesema na wewe umesaidiwa kimaisha ulipotoka, ulikuwaje wakati ulikuwa mtoto? Ulikuwa haupati elimu, imekuwaje mpaka umesaidiwe kupata elimu?
Mimi nilizaliwa mtoto maskini sana, kwa familia maskini huko Kenya. Kwa kijiji kidogo kinachoitwa Mitahato huko Central Province, Kenya.
Na nilipokuwa wakati ule elimu ilikuwa inalipwa, lazima ungelipa ndio uendelee na masomo. Na familia yetu ikapata shida kidogo, na mama yangu akatafuta usaidizi kwa wageni ambao walikuwa wanajihusisha na elimu ya watoto. Basi niliwekwa contact na mwanamke mmoja kutoka Sweden ambao anaitwa Hilde Back. Sasa yule mama ndio amenisomesha, akanisomesha primary school, akanisomesha secondary school. Na kutoka hapo nikaenda university Kenya, nikasomea sheria, na baadaye nikaenda university kuu ya Amerika ambayo inaitwa Harvard. Kwa hivyo asante.
Wow, hongera sana. Kwa hiyo umegraduate kutoka Harvard.
Nimegraduate kutoka Harvard na nimefurahi sana vile yule mama amenifanyia. Hata ndio nikasema jina la chama changu itakuwa jina lake.
Kwa hiyo.
Kinaitwa Hilde Back Education Fund, na tunasaidia watoto ambao sasa hivi wako kwa ile hali ambao niliyokuwa miaka 40 iliyopita.
Shukran sana Chris Mburu na Priscilla Lecomte kwa mahojiano hayo. Na punde ni mashinani ambapo tutasikia mnufaika wa mfuko wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD nchini El Salvador.
Mimi ni Bahame Tom Nyanduga, mtaalamu huru wa haki za binadamu Somalia. Niko Umoja wa Mataifa na ninafurahi kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya redio na televisheni ya Umoja wa Mataifa.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video, picha pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Kauli ya Umoja wa Mataifa ya kuhakikisha kuwa vijana wanajengewa uwezo ili washiriki kikamilifu katika kufanikisha maendeleo endelevu SDGs imeendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali, ambapo nchini Tanzania vijana takriban 50 kutoka wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam wamepokea mafunzo kwa ajili ya kuimarisha stadi zao za ujasiriamali, mafunzo ambayo yamefanyika chini ya uratibu wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam UNIC, ambapo akizungumza katika mahojiano maalum na Stella Vuzo ambaye ni afisa wa habari wa kituo hicho, mkufunzi Lawrence Ambokine amesema.
Tumewafundisha juu ya kubuni wazo la biashara. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mshiriki ameweza kuondoka na wazo lake moja la biashara ambalo litamsaidia kuweza kujua kwamba ni biashara hii ambayo itamfanya aweze kuifanya na ifanye kwa ubora zaidi. Kwa hiyo mafunzo yalikuwa ni mazuri sana, washiriki wameyafurahia, wameyapenda kwa sababu wengi walikuwa wanafanya biashara kwa mazoea, lakini siku ya leo wamepitia hatua zile zote nne: hatua ya kwanza ya kubuni, hatua ya pili ya kujua sifa za mjasiriamali, na mwisho kuwa na wazo moja la biashara ambalo liko sahihi.
Kwa upande wake, mmoja wa washiriki wa mafunzo hayo amesema.
Kwa majina naitwa Wasera Athmani, mimi ni kijana, tumetokea Temeke. Tumekuja kwenye semina hii ya ujasiriamali nia na madhumuni kujifunza ni jinsi gani tunaweza kuanzisha biashara na jinsi gani tunaweza kufanikiwa katika biashara ambazo tutakazoenda kuzianzisha au biashara yote ambayo tunafanya. Kikubwa ametujengea uwezo wa kutambua na kujielewa kwa kitu chochote ambacho tunaweza kufanya kwenye biashara.
Na sasa ni mashinani ambapo Bwana Meino Tejada kutoka El Salvador anazungumzia kuhusu msaada alioupata kutoka kwa mradi wa kijiji wa Amanase unaoungwa mkono na mfuko wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD.
Antes de tener la oportunidad de estar en esta asociación como joven, pues mentiría si digo que tenía sueños, no tenía ni sueños.
Kabla ya kupata fursa ya kujiunga na chama hiki cha ushirika, ningekuwa na kudanganya endapo ningekuambia kwamba nina ndoto.
Ser un joven, único joven entre 20 adultos, realmente ha sido una lucha.
Sikuwa na ndoto. Kwa msaada uliopatikana kupitia mradi huu, mambo yaliboreka.
Cuando yo quería dar mi opinión, primero no me la daban. Y cuando me la daban, no me ponían atención.
Walinifunza kuwa na akaunti thabiti, kujua gharama ya bidhaa zangu, kujua wateja wangu ni kina nani na jinsi nitakavyowasilisha bidhaa zangu.
Solo lo hacían por darme el gusto de que yo hablara, pero hasta ahí. Con el apoyo recibido a través del proyecto, pues mejoró la cosa. Me enseñaron a tener una buena administración, a saber cuánto cuesta mi producto, a saber quién es mi cliente, a cómo lo debo de dar y la forma en que lo debo de dar.
Chama chetu kilianza na kijana mmoja tu. Sasa kuna vijana 12 waliojumuishwa katika ushirika wenyewe.
Nuestra asociación inició con un joven y ahora somos 12 jóvenes integrados a la cooperativa.
Kabla ya mradi huu sikuwa na ndoto. Ningependa, lakini sikujua jinsi ya kujikita nazo kwa makini.
Ahora es diferente, ahora ellos ya tienen fe en los jóvenes.
Y nos dicen, bueno, con su conocimiento y nuestra experiencia podemos hacer un buen equipo.
Sasa ni tofauti. Nilianza kama mtu ambaye alikuwa akijaribu kufanya kitu kizuri,
Antes del proyecto no tenía sueños. Quería, pero no sabía enfocarlo. Ahora cambia. Después de estar una persona simplemente con la necesidad de ser alguien mejor, ahora me veo como un empresario, potenciando a nuestros socios y a nuestros.
na sasa najiona kama mjasiriamali.
Shukrani sana Bwana Meino Tejada kwa ujumbe huo, na hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Na kwa kuwa leo ni siku ya televisheni, tumekuwekea taarifa hapo kwenye wavuti wetu ukieleza siku ya televisheni leo, na unaweza kutembelea kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.